Coast, at least 500 young mothers in Kilifi County have decried neglect in the county's projects, which has, they say, has left them in poverty. Now, Kilifi is one of the highest ranked counties in terms of teenage mothers, which exacerbated during the COVID-19 lockdowns. Now, during the meeting, the young mothers told a section of politicians that many of them did not get into motherhood at a young age deliberately. Addressing the meeting at Bofa area in Kilifi North constituency, Governor aspirant George Kithi vowed to take back all young mothers together with their children to school to benefit from free education.
Asante studio, asante. Haya, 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 haya.
Sisi kama single mamas tunapitia mambo mengi sana, kuna changamoto nyingi tunazozipitia. Hata mkituona hivi, hawa watoto tulionao, wengineo tumewapata kwa sababu ya kutafuta msaada kwa viongozi wetu. Ukienda kwa ofisi ukitaka basari, kiongozi aliyeko hapo yakwambia ulale na yeye ndiposa apate kukusaidia. Hivyo basi, kupitia hili tunaomba viongozi wetu mlio hapa ambao mnatusikiliza, mtakapopita tarehe 9 ya mwezi wa 8 mkaweze kutusaidia sisi kama single mamas kwa changamoto hizi zetu tunazozipitia. Tukienda hata kuomba vibarua, unaambiwa paka lazima ukae na mtu ndiposa upate kusaidika.
Sisi young mothers tunapitia shida nyingi sana, mpaka tumeacha shule, tumezaa, tumedanganyika na maboda, shida nyingi. Ukitoka shule kurudi nyumbani hakuna kitu, inabidi ukimbilie kwa boda ili upate pesa ya kujikimu na mtoto wako. Ndio maana mpaka tukapata mimba za mapema, twapata shida, tuomba mtusaidie. Twateseka, hakuna kazi, tumezaa, twahangaika, hatujui watoto watakula nini, hatujui atasoma nini, nyumbani ni shida, twapigwa, yani imekuwa shida sana.
Kama unataka kusoma, George Kithi atakusomesha bure, sawa sawa, wewe mwenyewe. Kwa hivyo kama uko hapa una mtoto, mtoto wako atasoma. Ukitaka kwenda college bado utaenda, sawa sawa. Hiyo college 100% mimi nitagharamika na kusimamia.